Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Lebabas. Hii ni operation maalum ya kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Arusha ikiongozwa na Mheshimiwa Saidi Mtanda ambaye ni mkuu wa wilaya ya Arusha, ikiwahusisha watumiaji na waraibu wa madawa ya kulevya aina zote katika jiji la Arusha ambao kwa kiasi kikubwa wanatuhumiwa kujihusisha na vitendo mbalimbali vya uhalifu. Unaona hapa ni vijana ambao wamekamatwa katika nyakati tofauti tofauti, hasa za usiku wa manane katika jiji la Arusha, wengine wakiwa wamelala maeneo ambayo yanatiliwa mashaka na wengine wakikamatwa katika vijiwe ambavyo vinasemekana kwamba wanatumia madawa hayo ya kulevya. Hapa wanashushwa katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Arusha, ambapo amefika hapa kwa ajili ya kuwaeleza sehemu ambayo wanapelekwa vijana hao ambao kwa awamu ya pili wamekamatwa vijana 70. Hapa anazungumza nao na kueleza namna ambavyo serikali imeamua kuwasaidia na kuwanusuru kutokana na matumizi hayo ya madawa ya kulevya.
Peleka Sober House ili tukatoe bangi, pombe, madawa mnayotumia. Umenielewa bwana? Na mtakaa huko kwa miezi 6.
Ni sante baba.
Eh?
Ni kweli baba.
Ni kweli eh?
Ni kweli kabisa.
Haya, sasa njoo wewe kwanza, wewe mwenyewe unasema ni kweli.
Sawa.
Ngoja ngoja, siogope nini bwana? Haya, ngoja simama tu.
Haya mzee wangu.
Wewe nataka ujieleze wewe ni nani, umetokea wapi na unafanya shughuli gani hapa na unatumia aina gani ya kilevi.
Kweli na ni Agustini.
Kila nyinyi wote mnaenda Sober House.
Mimi kwa majina mimi naitwa Agusti, nimezaliwa Unga Limited, au sio? Nilivyozaliwa Unga Limited, katika ile mchanganyikano wa marafiki nikajikuta kuna marafiki wanaotumia bangi, kuna marafiki wanaotumia pombe, kuna marafiki wanaotumia unga. Sasa na mimi katika kujichanganya na wale machalii nikajikuta na mimi nimeshaingia kule kule. Kwa hiyo sasa nikashindwa hata jinsi ya kutoka. Umeona? Kwa hiyo mimi yani hata nikiambiwa hata sasa hivi hata niende hata soba niko tayari.
Haya, familia yako iko wapi?
Familia yangu mimi iko Mererani baba.
Haya, kwa sasa wewe unafanya nini hapa mjini?
Nikopo nasukuma mkokoteni narudi nyumbani siku ya weekend Juma.
Unalala wapi?
Kulala nikoga nalala Unga Limited mzee wangu.
Sehemu gani? Una nyumba, una chumba au una nini?
Nimepangisha mzee.
Umepangisha.
Baba.
Kwa hiyo wewe unatumia bangi na nini?
Mimi ni bangi tu natumia.
Sio mrungi.
Hapana baba.
Kokeni.
Kokeni nikopo natumia nikaacha.
Kokeni umeacha.
Baada ya kunywa mesadoni.
Baada ya kunywa methadone. Kwa hiyo wewe ulishaenda soba?
Ndo na mimi hapa.
Au hujawahi kwenda?
Sijawahi kwenda baba. Sijawahi kwenda.
Kwa hiyo serikali inavyotaka kuwachukua hawa wote tuwapeleke wakakae soba ni jambo zuri, jambo baya?
Haki ya Mungu mimi sikwambii uongo mzee, ni jambo lizuri sana.
Haya.
Subiri, subiri, subiri. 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 Ni kuna baba, mimi sikufichi, kuna ambao wanaovuta na kuna ambao hawavuti. Mimi wanaovuta mimi nawajua kabisa, na ambao hawavuti mimi nawajua. Na wanaokunywa mesadoni mimi nawajua, na ambao hawanywi mimi nawajua.
Haya, haya wewe una nini?
Bwana mkubwa, mimi navuta bangi, sigara na pombe.
Wewe bangi, sigara na pombe, una umri gani?
Na miaka 19.
Miaka 19. Utaenda Sober House ili tukaondoe hiyo pombe na bangi kichwani. Na wewe? Wewe unavuta bangi, nenda kule. Wewe?
Mkubwa, mimi nakula heroin.
Wewe unakula heroin. Nani anakuuzia heroin?
Heroin kwa sasa hivi tunaipata kwa shida sana.
Sasa hivi mnaipata kwa shida, imeadimika.
Imekuwa adimu sana.
Kwa hiyo baada ya kuacha heroin sasa inapatikana kwa shida, sasa unakula nini?
Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba mtu unachanganya, unaweza kuchukua koka kuchanganya na paracetamol, mbali tu.
Yaani koka unachanganya na paracetamol ili mradi handasi ipande au vipi?
Ili mradi tu
Haya, unataka kwenda soba ili ukakae pale miezi 6 bila kuvuta heroin?
nipo tayari, yani nitakuwa na shida matumizi kidogo.
Uko tayari? Haya, twende pale. Sisi unajua serikali tunawasaidieni nyie ili muondoke mtaani, muende mkarekebishe vichwa vyenu ili mkirudi mtafute ajira.
Ni mkazi wa kata ya Kati na vielelezo vangu vote navyo hapa.
Niambie wewe unakula dawa gani ya kulevya?
Nimeamka, nilikuwa nakunywa heroin na viongozi wa soda wananitambua, nilishatoka soba mimi.
Ulikuwa unakunywa heroin na sasa kwa nini umeendelea kunywa heroin?
Nimeendelea sijanywa heroin, hapana baba.
Kwa hiyo wewe hujapona, kaa kule.
Za 12 na kadi yangu nayo hospitali hapa, nilikuwa ndo naelekea hospitali, nikamatwa stendi.
Wale wote ambao wako kwenye matumizi ya methadone wakae pale. Wale wote wale ambao walishaanza kutumia methadone wakae pale. Inaonekana hamjapona vizuri, kwa hiyo tutawarudisheni tena huko. Wale wote wanaotumia methadone wakae kule. Wale wote watumiaji wa bangi wakae huko.
Wale watu wa bangi wote wakae huko.
Baba, sisi tulikuwa tunaamkaga asubuhi. Naitwa Hassan Selemani. Amkaga asubuhi kwenda kuwahi
Kurudi kwa hiari yako. Umenielewa bana? Arusha oye! Arusha oye! Uhalifu zi. Kwa hiyo nataka niseme mbele ya kamati ya ulinzi na usalama. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Mongella, ametutaka kamati za ulinzi na usalama kushughulikia changamoto ya hawa watu wanaokaa mitaani, wanauza bangi kwenye masoko yetu, wakina mama wakienda wanawapora. Sasa tumeweka hapa makundi mawili katika kutekeleza maagizo ya mkuu wetu wa mkoa. Kundi la kwanza ni la hao wanaokuja. Kuna wanaotoka mikoani wanaleta walemavu hapa, wanawasukuma kwenye baskeli. Lakini ile ni biashara ya baadhi ya watu na tunaendelea kufuatilia mtandao wao na tutausambaratisha. Lakini kundi la pili ni la hawa ambao wanakaa kwenye masoko na wanakaa pale stendi wanalala. Hawa usiku wanageuka kuwa panyarodi, ndio hawa wanashirikiana na waendesha pikipiki kwenye tatu mzuka. Sasa kamati ya ulinzi ya usalama ya mkoa imeelekeza jambo hili likomeshwe. Na kamati yangu ya usalama ya wilaya tumeshakutana, tulishazungumza, tukasema tufanye operation kubwa sana ili kumaliza na kutokomeza jambo hili. Kwa hiyo hawa wanaojihusisha na uhalifu waliotoka mikoani watarudishwa mikoani. Na tutawarudisha kule, watapokelewa na kamati za ulinzi za huko, wataenda kushtakiwa huko wanakorudishwa. Kwa hiyo hatukurudishi tu ili kesho urudi tena hapa. Utaenda utakabidhiwa kwenye jeshi la polisi huko Tarime ulikotoka, na huko wataweka mashtaka yako huko. Lakini kundi la pili ni la wale ambao wameathirika na uraibu, watoto wadogo, wengine ni watu wazima. Sasa tumekubaliana na sober house zetu zote, serikali tutashirikiana nao waweze kupata uwezo wa chakula. Watakaa huko, wazazi wao watasaidia chakula huko, serikali tutasaidia huko. Na nitoe wito kwa wadau wote wa maendeleo hapa Arusha, kwa sababu tusipodhibiti vitendo vya namna hii, iko siku hapa Arusha hapatakuwa mji salama wa kuishi. Sasa tumedhamiria, na hii ni awamu ya pili ya operation. Tulishafanya awamu ya kwanza ya operation, sasa hii ni awamu ya pili. Tutaendelea kufanya operation za namna hii. Nia kubwa ni kukomesha uhalifu, nia kubwa ni kufuta vitendo vya matumizi ya madawa ya kulevya. Wale wote wanaotumia methadone tumewarudisha kule. Ustawi wa jamii watashughulika nao, vituo vya soba watashughulika nao. Wakituletea ripoti kwamba wana maendeleo mazuri, serikali tutaangalia ujuzi wao. Wale wenye ujuzi wa ufundi tutawawezesha vifaa warudi kufanya kazi. Wale ambao hawana ujuzi wowote tutaingia mkataba na VETA, tutaangalia namna ya kuwasaidia wapate mafunzo ya muda mfupi, tuwape vifaa vya kufanyia kazi ili wakachape kazi. Na wewe Rasta na kikundi chako cha wauza bangi, kama mnataka tusiwapeleke mbele huko, tutaingia mkataba wa kukomesha bangi katika jiji la Arusha, na hilo linawezekana.
Kiongozi, mimi naongea ukweli kabisa, sijawahi kuuza bangi kiongozi.
Kwa hiyo hawa watarudi tena kule, tutawatengenezea utaratibu wa kurudishwa walikotoka. Wewe unataka soba eh? Haya, njoo.
Na mimi hapa mzazi nimekaa na sijachambuliwa.
Wewe hujachambuliwa, wewe unataka soba, unataka tukurudishe kule ili tukupeleke mahakamani.
Mimi nilisema soba.
Haya, wewe na wewe nendeni kule soba. Haya. Nyinyi tumeshamaliza. Kwa hiyo tunataka vitendo vya namna hii vikome, na nyinyi mliotoka maeneo mbalimbali tutawarudisha mlikotoka. Kama umetoka Mererani utapelekwa hadi Mererani, utakabidhiwa serikalini kule, utafunguliwa mashtaka yako huko, utapambana nayo huko. Hatutaki watu walale kwenye mitaa, kwenye nyumba, kwenye korido. Kwa hiyo mwisho nitoe wito kwa wadau wa maendeleo. Hawa tunawapeleka kule soba ili kupunguza changamoto ya matumizi ya madawa ya kulevya kama wenyewe walivyokuwa wakisema hapa. Baada ya miezi 6 watakuwa ni raia wema na raia bora. Lakini kwa sasa, kwa sababu vituo vyetu vinaishi watu wanahitaji chakula, basi msamaria mwema yote yule ambaye atashirikiana na serikali tupate misaada ya vyakula ili wakakae kule, ili waondolewe hiyo ubongo ambao umejaa madawa ya kulevya.
Na baada ya hapo serikali tutafanya tathmini, wenye ujuzi wawezeshwe na wale wasio na ujuzi tuweke semina za VETA wajifundishe masuala mbalimbali ili watakaporudi uraiani waweze kushiriki katika ujenzi na uchumi wa taifa. Asanteni sana.
Serikali inatusaidia kweli vizuri sana kabisa. Yaani tunasaidiwa, wengine watarudi kwenye hali zao, wengine watajitambua kabisa. Si bwana mkubwa.
Kwa hiyo mwambiaje mkuu wa wilaya sasa?
Namshukuru kabisa, ni tena tunaishukuru serikali kwa kutusaidia jomba kabisa. Jomba.
Madawa gani?
Mimi nilikuwa navuta bangi na pombe na sigara jomba. Tunashukuru kabisa serikali yetu kutusaidia jomba letu.
Kwa hiyo unaenda zako soko sasa.
Nimeridhika kabisa na nataka nilitafuta nikashindwaga tu jomba langu. Nilitaka kupona kichwa wangu irudi vizuri jomba langu. Jomba. Sawa kabisa jomba, tunawashukuru kabisa jomba. Asante.
Kutokea katika eneo hili tunaendelea kuangazia namna ambavyo zoezi hili litakavyokuwa na tija kwa taifa lakini pia kwa jiji la Arusha. Je, litasaidia kupunguza baadhi ya vitendo vya uhalifu? Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688 941967 au 0748 489322.